Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Awali ya yote kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kwa ajili ya lengo ikiwa ni kuzindua mkutano wa 19 wa mwaka wa Jukwaa la Korosho Afrika ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba kuanzia tarehe 18 hadi 22 mwezi Novemba 2025. Awali ya yote kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana African Cashew Alliance, uongozi wa Jukwaa la Korosho Afrika. Kwa kipekee nimshukuru Bwana Ernest Minta ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Jukwaa la Korosho barani Afrika. Pia napenda kushukuru bodi yake, bodi ya African Cashew Alliance kwa kukubali huu mkutano wa mwaka wa Jukwaa la Korosho Afrika kufanyika hapa nchini kwetu katika mwaka 2025. Lakini pia kama mlivyosikia, mwaka huu tutashirikiana pia na Umoja wa Wabanguaji wa Korosho hapa nchini. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana Umoja wa Wabanguaji kwa kukubali kushirikiana nasi. Kwa hiyo maandalizi yote kama mlivyoona tunafanya kwa pamoja. Jukwaa la Korosho barani Afrika, Bodi ya Korosho Tanzania, lakini pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunaenda kuandaa na kuhakikisha kwamba huu mkutano unakwenda kufanikiwa. Na wazo kuu la mkutano wa mwaka wa 2000 na huu mkutano wa 19 wa Jukwaa la Korosho barani Afrika, wazo kuu ni kufungua fursa za uwekezaji kwenye tasnia ya korosho kwa ukuaji wa uchumi endelevu. Kufungua fursa za uwekezaji kwenye tasnia ya korosho kwa ukuaji wa uchumi endelevu. Hilo ndio wazo kuu la huo mkutano ambao tutaufanya mwezi Novemba hapa nchini mwaka huu. Lakini kauli mbiu yetu ya mkutano wa mwaka 2025 ni wekeza kwenye korosho kwa maendeleo endelevu. Invest in cashew for sustainable development. Tunakwenda kuhamasisha watu kuwekeza kwenye korosho kwa maendeleo endelevu. Na wazo kuu la kuwekeza kwenye korosho kwa maendeleo endelevu linaendana na malengo na nia thabiti ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo ametoa maelekezo ya sisi kama nchi badala ya kuuza korosho ghafi twende tuuze korosho ambazo zimebanguliwa. Kwa mkutano huu, moja ya mlengo lake kubwa itakayokuwepo itakuwa ni kuangalia ni namna gani tunakwenda kuongeza ubanguaji wa korosho hapa nchini ili kupata hayo maendeleo endelevu katika tasnia ya korosho. Manufaa, niongelee kidogo kuhusu manufaa ya mkutano wa 19 wa Jukwaa la Korosho Afrika. Manufaa yake ni nini? Kwanza mkutano huu utatangaza fursa za uwekezaji zilizo katika tasnia ya korosho kuanzia shambani mpaka sokoni. Kwa hiyo maana tuongea kuhusu ule mnyororo wote wa zao la korosho kuanzia shambani mpaka mazao yanapofika na kuuzwa kwa sokoni. Kwa hiyo itatupa zile fursa za uwekezaji kwenye mnyororo wote wa zao la korosho hapa nchini, lakini pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Na kwa hiyo tunategemea tutapata wawekezaji kwenye upande wa uanzishaji wa mashamba makubwa ya korosho, lakini pia kwenye upande wa ubanguaji, lakini pia kwenye uongezaji wa thamani wa bidhaa mbalimbali zitokanazo na korosho, lakini pia kufungua masoko ya bidhaa mbalimbali za korosho katika soko la dunia. Lakini pia tuna imani hiyo mkutano huu utaenda kusaidia katika kuimarisha masoko yetu ya korosho katika bara la Afrika. Lakini pia mkutano huu utatumika katika kuimarisha matumizi ya bidhaa za korosho. Mnafahamu kwenye korosho sio korosho karanga tu, tuna bidhaa zingine zitokanazo na korosho. Tuna mafuta ya ganda la korosho, mnafahamu kwenye korosho pia unaweza kupata juisi, sharubati, au unaweza pia wine au mvinyo. Lakini pia kwenye korosho unaweza kupata bidhaa zingine, kwa mfano unaweza kutengeneza pombe kali, lakini pia unaweza kutengeneza pia ethanol. Kwa hiyo maana tutakwenda kuangalia manufaa, mkutano huu utasaidia katika kuangalia ni namna gani sasa kwenye zao la korosho tunaongeza matumizi ya zao la korosho na kunufaika na bidhaa zingine zitokanazo na zao la korosho. Lakini nielezee kuhusu juhudi za serikali ambazo zimefanyika mpaka sasa hivi. Mnafahamu kwamba Serikali ya sita imefanya juhudi mbalimbali katika kuchagiza ukuaji wa tasnia ya korosho hapa nchini. Mojawapo ambayo imekuwa ikifanyika ni kutoa ruzuku ya pembejeo kwa 100%. Kwa mfano, kwa mwaka uliopita wa 24/25 serikali imetoa pembejeo za ruzuku 100% zaidi ya bilioni 182. Na ruzuku hiyo imechagiza katika ongezeko la uzalishaji, ambapo tunafahamu kwamba uzalishaji umeongezeka kutoka tani 310,000 msimu uliopita mpaka sasa hivi tunavyoongea, ambao tumeshasimamisha minada kwenye upande wa kanda ya kusini, tumeshafika tani 410,000, na bado minada inaendelea na kanda ya kati, na bado tunaendelea kukusanya takwimu za uzalishaji. Tunatarajia mpaka kufika mwisho wa msimu tutafikia tani zisizopungua 500,000. Sasa haya ni ongezeko kubwa sana la uzalishaji ambalo halijawahi kutokea katika historia. Kwa hiyo upatikanaji wa pembejeo za ruzuku kwa 100% imesaidia sana katika ile ongezeko la uzalishaji. Lakini pia katika bei, mnafahamu kwa mwaka huu wengi kwa mnafuatilia wanahabari mwenendo wa minada. Mwaka huu tumeweza kufikia bei ya juu ya shilingi 4195, bei ambayo haijawahi kutokea katika historia. Na bei ya wastani ya mwaka huu kwenye korosho zetu ambayo tumeuza kwenye ukanda wa kusini mpaka sasa ni shilingi 3188, ambayo ni bei imeimarika sana kulinganisha na misimu iliyopita. Kwa hiyo ongezeko hilo la bei limechangiwa na jitihada za serikali, lakini pia kulikuwa na uhitaji mkubwa wa korosho katika msimu uliopita, lakini pia matumizi ya mfumo wa kuuza korosho kwa mfumo wa mtandao, kwa mfano kwa kupitia soko la jukwaa TMX, imesaidia sana katika kuimarisha bei za korosho, kwa sababu wanunuzi wameweza kushindana, kumekuwa na ushindani ambao ni wa wazi na wameweza kushindana, na ndio maana tumeweza kuimarisha bei. Kwa hiyo matumizi pia mfumo wa kuuza kupitia soko la TMX, kupitia mfumo wa TMX umesaidia pia katika kuimarika kwa bei za korosho. Kwa hiyo tuna imani kupitia mkutano huu tutaweza pia na sisi kueleza nini ambacho tumefanya vitu vizuri na pia kujifunza kutoka kwa wenzetu. Lakini tunapoongelea kuelekea kwenye mkutano huo wa 19 wa Jukwaa la Korosho barani Afrika, tuna malengo ya kufikia tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030. Haya ndio malengo yetu. Kwa ifikapo mwaka 2030 tuweze kuzalisha tani milioni 1. Kwa hiyo mkutano huu utatusaidia kujifunza kupitia kwa wenzetu nini ambacho wamefanya. Kwa mfano kama Ivory Coast, mnafahamu wenzetu wanazalisha tani zaidi ya milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kutoka kwao. Na sasa tumejipanga sisi, tumeanza kufanya jitihada kuelekea mpango huo, na mojawapo uliofanya serikali ya sita tumeweza kuajiri vijana 500. Hivi tunavyoongea sasa hivi tumeajiri vijana 500 kupitia mpango wa Jenga Kesho Iliyo Bora, Building a Better Tomorrow. Hao vijana 500 wanakwenda kuwepo katika kata zote zinazolima korosho katika mikoa Mtwara, Lindi, Ruvuma, Pwani na Tanga. Nao vijana wote tunawapatia pikipiki, tunawapatia vishikwambi, tutawapa mafuta ya pikipiki na tutakuwa tunawapa muda wa kuweka bando. Kwa hiyo katika lengo la kwenda kufikia malengo ya mwaka 2030 tunaitisha mkutano huu, lakini tukiwa na jitihada zetu ili tuweze kujifunza, lakini pia tumeshaajiri hao vijana 500 ambao tuna imani itakuwa ni chachu kubwa kuelekea katika malengo yetu ya kufikia tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030. Lakini tunapoelekea mpango huo pia mnafahamu kama nilivyoongea hapo awali, lengo letu sio kuuza korosho ghafi, ni lengo letu ni kubangua. Na sasa hivi mnafahamu tumeanzisha kongani la viwanda ambalo liko katika kijiji cha Maranje, kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba, katika mkoa wa Mtwara. Tayari tuna eneo la ekari 1572 ambalo ni kongani la viwanda. Lengo la kuwa na lile kongani ni kwa ajili ya kujenga viwanda vingi vya kubangua korosho, ambapo pale tutakuwa na viwanda zaidi ya 30 vya kubangua korosho, tutakuwa na viwanda 6 vya kukamua mafuta ya ganda la korosho, tutakuwa na viwanda 4 kwa ajili ya kuongeza thamani zao la ufuta. Lakini pia tutakuwa na viwanda vya kuongeza bidhaa mbalimbali zitokanazo na mabibo kama vile nilizozitaja hapo awali, kama vile sharubati, mvinyo, pombe kali na bidhaa zingine ambazo zinatokana na mazao kama vile nyama ya mabibo, lakini wengine hata hawaifahamu. Huo ndio mpango wetu kuelekea kwenye kongani la viwanda. Kwa kongani la viwanda limeanzishwa, lengo lake likiwa ni kuelekea kwenye mpango wetu wa kutoka kwenye kuuza korosho ghafi kwenda kwenye kubangua, na ndio maana leo tunaandaa mkutano tunashirikisha umoja wa banguaji wa korosho hapa nchini, kwa sababu maana yake ni kwamba lengo letu kuu kama nchi ni kwenda kwenye kuuza korosho iliyobanguliwa na sio kuuza korosho ghafi.
Na kwa sasa kwenye upande wa hilo kongani la viwanda tumefikia hatua gani sasa hivi? Kwa sababu pale tunakwenda kuweka mpaka tumeongea sasa hivi pale tumeshaanza maji tayari, tumeshaanza kuchimba visima vya maji, tumeshaingiza umeme kwenye ile kongani la viwanda. Sasa hivi tumeshapata mkandarasi kwa ajili ya kujenga barabara za ndani, tayari tunaanza kujenga fence ya lile eneo, lakini pia kwa kuanzia tunajenga maghala mawili makubwa, na tayari serikali imeshatupatia zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu wezeshi katika lile eneo la kongani la viwanda katika hizo ekari 1572 ambazo zinakusudiwa kuendelezwa kwa ajili ya hilo kongani la viwanda. Na lengo lake pale ni kuinua maisha ya wakulima wanaotegemea zao la korosho, lakini pamoja na kuinua uchumi au kuongeza mapato ya serikali kupitia zao la korosho. Nije sasa kwenye maandalizi ya mkutano wenyewe wa African Cashew Alliance. Kama ambavyo wenzangu wameongea, mkutano huu umeandaliwa na Jukwaa la Korosho barani Afrika, African Cashew Alliance, lakini kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho pamoja na Umoja wa Wabanguaji wa Korosho hapa nchini, na utafanyika tarehe 18 hadi 22 Novemba 2025 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, maarufu kama JNICC. Na kamati ya maandalizi ya mkutano huo tayari imeshaundwa, itahusisha wizara kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia itahusisha taasisi za serikali na taasisi binafsi, lakini ambapo bodi ya korosho atakuwa ndiyo msimamizi mkuu wa hiyo kamati. Na hiyo kamati inaanza kazi mara moja kwa ajili ya maandalizi ya shughuli mbalimbali. Na kama alivyosema wenzangu, mkutano huu wa 19 wa Jukwaa la Korosho barani Afrika unategemea kuwa na wahudhuriaji wasiopungua 500 kutoka nchi zote duniani, ikiwa pamoja na nchi zile ambazo zinalima.
Na hii ni kwa Watanzania. Hizi gharama nilizozitaja ni kwa Watanzania. Aidha, kwa wageni itakuwa ni dola za Marekani 500 kwa wanachama wa African Cashew Alliance na dola za Marekani 7 kwa wasio wanachama wa African Cashew Alliance, na kwa watakaojisajili na kulipia kabla tarehe 13 Agosti watalipa hiyo dola 500, na wale ambao watajisajili baada ya tarehe 13 Agosti watalipa dola za Marekani 700. Na kwa wale ambao sio wanachama wa African Cashew Alliance watalazimika kulipa dola 1000 kwa kila mshiriki, na hawa itawahusu wale ambao watajisajili baada ya tarehe 31 Agosti 2025. Nitumie fursa hii kuwaalika wadau wote ili tuweze kujisajili na kulipia ili tuweze sasa kupata sifa ya kushiriki mkutano huu mkuu. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha, na hii imetolewa na mwenyekiti wa Umoja wa Wabanguaji Wakubwa wa Korosho Tanzania leo tarehe 31 Januari mwaka 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Gentlemen of the media, Karibu. On behalf of the Board of Directors and Management of the African Cashew Alliance, I welcome you all once again to this important occasion where we officially launch the 19th ACA Annual Cashew Conference and Expo, which will be held from the 18th to 22nd November 2025, here in Dar es Salaam, Tanzania. This will be the third time that Tanzania will be hosting the Cashew World, previously doing so in 2008 and 2019. It's been 6 years since the conference was held here, and we believe the choice of Tanzania once again as host of the ACA conference in 2025 is a step in the right direction. At the 2019 conference, we made key resolutions that were meant to move the cashew industry in Tanzania and Africa as a whole to the next level. Today, we are proud that a lot of these resolutions have been well implemented and the results are there for all on the continent to see. Here in Tanzania, the sector is well organized and harmonized, with the Cashew Nut Board of Tanzania now one of the best cashew regulatory structures in Africa. The increased production levels and development of the sector in Tanzania shows that the cashew industry in Africa has a lot to learn from Tanzania. Hence our decision to be back here in 2025. Ladies and gentlemen, since its inception, the African Cashew Alliance Annual Conference has, over the past 18 annual editions, served as a unique gathering of cashew experts and stakeholders from all over the world, providing the all-important platform to discuss industry challenges and opportunities, find solutions, project into the future, and strategize for the growth of the cashew industry. The 19th ACA Annual Cashew Conference and Expo will be on the theme, Unlocking Cashew Investment Opportunities for Sustainable Economic Growth. Unlocking Cashew Investment Opportunities for Sustainable Economic Growth. While we recognize the good investment by governments and the private sector to increase production and revive local cashew processing, a lot more investments are required in different aspects of the cashew value chain to attain the desired growth. This is because with the right investment, the cashew industry has the potential to propel sustainable economic growth of cashew-producing countries, particularly in Africa and Asia, while also strengthening the economies of our end markets. This year's conference will therefore highlight the need to strategically invest in areas such as research, human resource capacity development, policy development, innovation and technology, traceability and food safety, among others, in the cashew industry to propel sustainable growth of the industry. This will be done through a series of presentations, thematic forums, workshops, and information sessions featuring seasoned cashew experts and stakeholders. There will also be business-to-business meetings organized and facilitated by the ACA, as well as exhibition of cashew products, innovations, and technologies. I would like to take the opportunity of this lunch to express our profound gratitude to Her Excellency, the President of the country, the government, and the people of Tanzania, also to our key partners, the Tanzania Ministry of Agriculture, the Cashew Nut Board of Tanzania, and the Tanzania Association of Cashew Nut Processors, as well as all members of the local organizing committee. Thank you for accepting to work with us to deliver one of the best ACA Cashew conferences. At this point, we call on corporate organizations, development agencies, and companies in Tanzania and beyond to partner with us for this year's ACA Annual Cashew Conference and Expo. We also count on you, ladies and gentlemen of the press, to support in promoting this important conference in the interest of the cashew industry in Tanzania and the world at large. Ladies and gentlemen, I would conclude by re-emphasizing that with the right investment, the cashew industry can contribute more significantly to sustainable economic growth. This year's conference, therefore, presents a unique opportunity for cashew industry players to deliberate on the future of the industry and areas that require a lot more investment in the cashew industry. We are therefore inviting all cashew businesses and actors, including farmers, processors, buyers, exporters, and in fact the general public, to participate in the 19th ACA Annual Cashew Conference and Expo from 18th to 22nd of November 2025. Register now and secure your place. See you in November. Thank you.